Budi lazima watu wafuate nini? Wafuate tu, hakuna chingine. Na sisi Waislamu tumeambiwa hivyo, na hata wasiokuwa Waislamu wameambiwa hivyo, wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ibada kubwa, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Sawa? Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayuha nnasu ittaqu ubudu Allah, muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sawa? Kama zinataka kuingiliana kidogo, mwanzo wa surati Nisa na hii aya ya 21 naona ya surati al-Baqara, ile ya ayuha nasu ittaqu rabbakum, na hii ya surati al-Baqara, ya ayuha nasu ubudu Allah, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Khawasul Quran, sifa za Quran, annahu kalamullah, kwanza ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almunazzalu ala rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyoshushiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadha la tu'tabar min alquran alkutub as-samawiyya al-ukhra kat-Taurat wal-Injil, kwa maana ya kuwa at-Taurat al-Injil haitwi Quran, inaitwa hivyo hivyo Taurati na Injil, liannaha lam tunzal ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakushushiwa Muhammad. Kwa hiyo kwenye definition wanaposema maneno kitabu kilichoshushwa, sasa ukisema kitabu kilichoshushwa, Taurati nayo inafanya nini? Inaingia, na inatakiwa taarifu iwe manian jamian manian, izuie vingine, sawa? Kwa hiyo wanasema ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Taurati ikashushiwa Nabii Musa, sio, ishatoka hiyo. Sio, tumefahamiana? Naam. Al-Quran huwa majmu'u al-lafdhi wal ma'na. Quran ni mkusanyiko wa maneno na maana. Wa inna lafdhahu nazala bil lisani al-arabi, matamshi yameshuka kwa lugha ya Kiarabu. Qala ta'ala inna ja'alnahu Qur'anan arabiyya. Falaysa fil Qur'an al-karim lafdh ghair arabi, hii Qur'an ni arabi, hamna neno lilokuwa si la Kiarabu. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, jamii kitabillah, kitabu cha Allah chote nazala bilisani al-arab. Wa qala aidan laysa min kitabillahi shay'un illa bilisani al-arab, kwenye Quran hakuna chochote kilichokuwa si lugha ya Kiarabu. Wa ala hadha la tu'tabar al-ahadith an-nabawiyya min al-Quran. Kwa hiyo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazihesabiwi kuwa ni katika Quran, lianna alfadhahu laysat min Allah. Hapa tumesema matamshi pamoja na maana. Unaposema matamshi pamoja na maana, yani hapa unatoa hadithi kama atakavyokuja kuchambua. Lianna alfadhaha laysat min Allah, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote alizosema na alizoamrisha zile zinaitwa hadithi, sawa? Sasa zile yeye kama tulivyoambiwa, wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio, kwa maana ya kuwa kaamrishwa waamrishe kitu fulani. Kwa hiyo anatumia lugha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaamrisha watu kitu. Kwa hiyo matamshi ni kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana maanaha muha biha min Allah, ijapokuwa ile maana yenyewe ni maamrisho wala sio matamanio yake. Wakadha la yu'tabar min alquran tafsiru. Kwa hiyo vile vile ukija wewe ukatafsiri Quran, hata ikawa inakurubiana kiasi gani, haiwezi kaambiwa hii Quran, hiyo si Quran. Walau kana bilugha alarabia, hata kama tafsiri hiyo ni lugha ya Kiarabu tupu. Wakadha tarjumatu ila ghairi alarabia, hata ukiifanyia tarjuma ukaipeleka kwenye lugha isiyokuwa ya Kiarabu pia achilia mbali, yani hiyo ya Kiarabu basi haiwi Quran. Je, iliyokuwa ya tarjuma la tu'tabar min alquran. Thalithan annahu nuqila ilaina bitawatur, Qurani hakuna chembe ya shaka imenukuliwa mpaka ikafika kwetu sisi kwa njia ya atawatur, haina chembe ya shaka ndani yake. Yani kila unachokiona humu kimeandikwa kwenye msahafu kuwa hichi ni Qur'an, basi hicho ni Qur'an. Kwa maana ya kuwa ukikuta kule juu kumeandikwa Surat al-Baqara, hili neno Surat al-Baqara hii si Qur'an. Sawa? Hili neno Surat al-Baqara, Surat Yusuf, Surat al-Anfal, yale maneno juu yale si Qur'an.
Qur'an ni maneno yale yaliokuwemo ndani kwenye mabano, sawa eh? Huku pembeni kaandikwa alhizb, robo alhizb, nisfu alhizb, thalathata arba, aya sio. Mwisho kabisa ukakuta kumeandikwa dua, kumeandikwa alama zile, sijui yale yote sio. Qur'an inajulikana, ukifungua unajua hii ndio Qur'an, hii ndio Qur'an. Ay anna alquran naqalahu qaumun la yutawahhamu ijtima'uhum wa tawatuhum ala alkadhib, haiwezekani hata kufikiriwa haifikiriwi au kudhaniwa hata dhana iliyokuwa yoyote itakayokuwa. Kwa hiyo hakuna chembe ya shaka ya kusema hawa watu walikaa walitunga hichi, hakuna kitu hicho. Hawawezi wakakusanyika wala wakakubaliana kufanya ala alkadhib, wakatunga uongo wakasema hii ni Qur'an. Hiyo ndio maana yake kuwa imenukuliwa kwa tawatur sambamba likathrati adadihim wa tabayun amkinatihim. Hao walionukuu ni masahaba wengi, zikaja kwa tabi'in, tabi'i tabi'in, sawa na katika maeneo tofauti, sawa, na waliopokea min qaumin an qaumin, kutoka kwa watu mithlihim, mfano wa wao. Wa hakadha ila an yattasila an-naql bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo ilivyopokewa. Kwa hiyo sisi kizazi chetu tumepokea kwa wazee wetu. Wazee wetu ni kizazi cha wazee wao, na wao wamepokea kwa wazee wao. Rejesha, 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 itakaporudi mpaka itafika kwa nani? Kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka itafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana eh? Fayakunu awwalu naqli ka akhirihi. Kwa hiyo wale waliopokea mwanzo ni sasa na hawa wa mwisho, hakuna tofauti. Yani masahaba wakisoma hicho hicho unachokisoma wewe, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa awsatuhu ka tarafaihi, na vile vile waliokuweko kati na kati, basi ni sasa na hii wa mwanzo na wa mwisho, hakuna tofauti. Wa ala hadha fama nukhila min alqiraat an ghairi tariqi tawatur la yutabar min alquran. Kwa hiyo ikiwa kuna baadhi ya qiraa zimepokewa lakini sio mutawatir, hizo hazihesabiwi kwa Quran. Mithl ma ruya an Abdullah bin Mas'ud annahu qaraa qawlahu ta'ala faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin biziyadat kalimat mutatabi'at. Kuna mapokezi inasemekana Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anasoma hivi, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin mutatabi'at. Sasa hili neno mutatabi'at sio katika Qur'an, kwa sababu ni ahad, sio mutawatir. Fahadhi fi hadhihi alqiraa mahmula ala anna tafsir li thalathati ayyam. Kwa hiyo neno hilo linachukuliwa ni tafsiri ya hiyo neno siku tatu, yakunwa bikauniha mutatabi'at ala rai Ibn Mas'ud. Kwa hiyo zikifungwa zinapendezeshwa au zinatakiwa zifungwe siku tatu mfululizo. Rabian annahu mahfudh min aziyadati wan nuqsan. Jingine ni kuwa Qur'an sifa yake kuwa imehifadhiwa, hakuna ziada, hakuna nuksani. Liqauli ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, fala naqsa fihi wala ziyada, hakuna mapungufu, hakuna ziada. Walan yastati'a makhluqun an yazida alayhi shay'an au yanqusa minhu shay'a, hakuna mtu yote anayeweza kuzidisha au kupunguza. Lianna Allah ta'ala tawalla hifdhahu, Allah jalla jalalu amebeba yeye jukumu la kuhifadhi Qur'an. Wama tawalla Allahu hifdhahu falan tasila ilayhi yadul abithin. Kwa hiyo na kile ambacho Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kukihifadhi, mikono ya wenye kuchezea, almufsidini, wenye kuharibu, haiwezi kukifika hicho. Khamisan annahu mu'jiz, ni kuwa Qur'an ni shindani yenye kushinda, ni miujiza. Wa maana dhalika ajzu albashar ajma'in ala al-ityan bimithlihi, kwa maana ya kuwa watu wote toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kutasimama kiyama hakuna anayeweza kuleta mfano wa Qur'an. Waqad thabata ijazu bitahaddi al-Qur'an lil-arab al-mukhalifin min an yatu bimithlihi. Qur'an ilitangaza Na ikawashindana nao Waarabu walete mfano yao, mfano wa hiyo Qur'an, faajazu, wakashindwa. Thumma tahaddahum bi'ashri suwarin faajazu, thumma tahaddahum bisuratin wahida min sura faajazu. Allah aliwaambia walete mfano wa Qur'an, wameshindwa. Walete mfano wa sura 10, sawa, wa Qur'an, wameshindwa. Ikisha akaambiwa hebu lete sura moja tu, wakashindwa. Na wataendelea kushindwa mpaka itasimama kiyama. Waliokuwa Waarabu hata watakaoingia kwenye Uarabu sasa hivi wakasoma lugha wakabobea wakawa maprofesa, hawawezi. Hata wawe magwiji kiasi gani wa lugha ya Kiarabu hawawezi. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bimithli hadha al-Qur'ani la yatuna mithli. Wakusanyike majini, watu, binadamu na majini wao wote, magwiji wote, walete mfano Qur'an, hawawezi. Walau kana ba'dhum li ba'dhin, wasaidiane we, haiwezekani. Am yaquluna iftara, au ndio wanasema kuwa amezua. Kul fatu biashri suwarin mithli, haya na nyie basi leteni mfano wa sura hizo 10 muftarayat za kuzulishwa. Ikiwa yeye kazua na nyie zueni basi. Wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin, waiteni waombeni wowote mnaoweza wafanye kama nyie wa kweli. Vile vile amesema hiyo ni sura Hud ya mwanzo, sura al-Isra, Sura Hud ya 13. Sura nyingine sura al-Baqara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithli, leteni sura moja tu min mithli. Wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan taf'alu, kama na kumdhalilisha na kumfanya nyie si magwiji wa lugha, leteni basi, leteni, amwezi tena, tafuteni na majini mshirikiane nao, manake ni ushindani uliokuwa umepitilia mpaka. Leteni basi mfano wa Qur'an, leteni sura 10, leteni sura moja basi. Manake yastafizu alhimam wa yab'ath ala almu'arada, inakufanya wewe ushindane sasa. Ama huyu bwana maana ndio sawa na mtu anashindana na wewe bwana, wewe huna lolote bwana, wewe achilia mbali kubeba kilo 100, wewe kilo 70 huwezi, acha 70 tukuwekea hata 50 huwezi, wewe hata kilo 30 hubebi. Maana anakushushia tu mpaka anakuambia bwana wewe huna lolote huwezi. Tumefahamiana? Ajaza al-arab an al-muarada birraghm min wujud al-muqtadi lilmuarada. Wakati huo wao ndio walikuwa wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanapingana naye. Kwa hiyo wao walikuwa wana kila sababu ya kuwa wakubali kushindana naye ili wafanye nini? Wamshinde. Wa adami almani, na hakuna kizuizi, hawajaambiwa walete kwa lugha ya Kiingereza. Amma wujud almuqtadi falianna alarab kanu harisina kull alhirs ala ibtali da'wat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kufanya hayo yalikuwepo, wao walikuwa kila njia wanatafuta ili wamshinde Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, kila njia, lakini walishindwa. Falau kanu qadirina lajau bima yuarid alquran, ingekuwa wanao uwezo kweli na si muujiza Qurani, basi wangelileta mfano wakamshinda. Wayubtilu da'wata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikawa alichokuja kulingania Mtume sallallahu alaihi wasallam kimeshafanya nini? Kimeshavunjwa. Wa amma adamu almani min almuaradha faliannahum ahlu albalagha walfasaha, na hakuja kushindana na watu kama sie tunaojifundisha hicho Kiarabu chenyewe hatujui kitu. Walishindana, yani ushindani umeelekezewa kwa magwiji wa lugha, watu wa balagha, watu wa fasaha wal maarifa tama bil lugha al arabia wa ashabi al hikam was sultan. Walikuwa wao ndio watu wa lugha ya Kiarabu, wao ndio watu wa kutoa methali, wa kutoa mambo tofauti. Falamma thabata ajzuhum thabata anna alquran an-nazil bi lughati al-arab huwa kitabullah. Waliposhindwa inamaanisha wazi kabisa hii ni Qur'an ya Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam huwa rasulullah haqqan. Kwa hiyo aliyeshushiwa ni Muhammad na yeye ni mtume, sawa eh? Na mbali ya hivyo, hapa kuna kitu cha ziada tunaweza tukakiongezea kuwa hawa Waarabu wakati huo kabla hata kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na ushindani, Yani sio wao ni nini tu, ni kuwa wao walikuwa wanajua tu kile Kiarabu, walikuwa na soko lao, suku Ukadh, sawa eh? Na wana andia zao, nadi zao, wameweka wenye klabu zao za ushindani. Inakuja siku wanakuja hapo wa malenga. Yani Mwenyezi Mungu aliwapa vipaji vya hali ya juu kwenye lugha ya Kiarabu. Vipaji kwa maana ya vipaji. Mtu anakuja anazungumza na wewe, anashusha tu maneno hivi hapa. Akishusha da, mashaallah. Na mwingine anamjibu wa malenga, naita malenga ni watu manake weledi wa lugha. Walikuwa na ushindani na walikuwa wanajifaharisha. Watu walikuwa wanashindana hasa ile lugha. Wakati huo ndio kaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikaletwa ile Qur'ani ikaletwa wakati huo. Kama ilivyokuwa inasemekana wakati wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, watu walikuwa wamebobea kwenye tiba. Sawa eh? Kwa hiyo akaja Nabii Isa, haya wa ubriul akmaha wal abrasa wa uhil mauta biidhnillah, mambo ya maajabu, inaponesha wenye mabalanga, wenye hichi na watu walikuwa wakati huo inasemekana walikuwa magwiji katika fani ya utabibu. Na walipokuwa wakati wa Musa alayhi salatu wasalam, watu walikuwa magwiji kwenye uchawi. Magwiji kweli kweli, Sheikh. Wewe unakusanyiwa chai, kila mmoja anakuja na